Mimi na timu nzima ya Good Morning, habari ya asubuhi, kwa maana kwamba Salma Dakota, Charles William Zungu, Orest Kawau, tumepata nafasi leo ya kutembelea makazi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla. Tumemvamia, lakini nia na madhumuni ya kuja hapa kwanza ni kuonana naye na kusalimiana naye, lakini cha pili kama kipindi cha Good Morning kumpa pongezi juu ya uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais na hatimaye Mheshimiwa Amos Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Twende.
Ndo penyewe, hapa ndo penyewe.
Orest.
Tunaona hadhi ya mjengo ndugu yangu.
Zungu. Sio tukatekwa huku. Mkuu hapa, mkuu hapa. Jamani mkuu. Mkuu. Mguu wako huu.
Tumevamia mheshimiwa. Tumevamia.
Kwa nini bila taarifa Zungu?
Heshima yako mkuu.
Salama tu.
Salama kabisa.
Vipi? Salama.
Salama, shikamoo mkuu.
Marhaba, habari?
Salama, shikamoo mheshimiwa.
Kwema, nimefurahi mmevaa barakoa.
Tunachukua tahadhari na tuna maintain pia social distancing.
Vizuri sana. Ndio, ndio.
Naam, naam.
Kuna lipi?
Bwana.
Mkuu, mguu wako, na kwanza tunaomba radhi kwa kukuvamia kwa sababu hatukukupa taarifa.
Ndio. Ndio.
Na tunashukuru pia wale ambao tumewakuta eneo lako wamekuwa wakarimu sana, hawajaturusha kichurachura.
Sawa sawa.
Kubwa tumekuja kukusalimia, lakini kubwa zaidi tumekuja kukupongeza pia.
Ndio.
Maana hatujapata fursa ya kukutana, tunakuona tu huko huku na huku, na hongera kwa majukumu yako ya kazi.
Asante sana, nawashukuru sana kwa kweli kwa kuja, japo haijawa rasmi, na mimi nilikuwa napanga kuwatembelea.
Sogezee mic. Sogezee.
Okay.
Sasa nishatoa ratiba yangu ya kutembelea vyombo vya habari na Wasafi ilikuwemo.
Oh.
Kwa hiyo na hasa kipindi kile cha asubuhi.
Good morning. Good morning, habari ya asubuhi.
Na jana nilikuwa naangalia mtanange ushindani wa kucheza mziki kati ya Zembwela Dakota na mwenzake yule.
Mimi hapa Orest.
Lakini inaonekana Zembwela aliupiga mwingi.
Aliupiga mwingi.
Zembwela aliupiga mwingi sana. Hongera zake sana.
Mambo yake hayo.
Na ile imetukumbusha kule Ilala, Amana pale, Otu Jazz Band.
Ah, ndio wana kauka nikuvae.
Kwa hiyo akina Dakota ambao hawajazaliwa wakati huu hasa, ndio maana hata Zembwela kawashinda.
Lakini mimi mkongwe mwenzake na Zembwela mheshimiwa.
Zembwela mtundu wa Uswahilini yule. Yule wa Uswahilini kabisa.
Sawa.
Anajua sana mambo. Ndio, karibuni jamani.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Unataraji kututembelea siku ya Jumanne kama nitakuwa sijakosea kwa ratiba ambayo nimeiona. Tunakukaribisha sana, lakini kabla wewe hujaja kwetu, sisi Team Good Morning tunaomba tukupeleke pale Coco Beach ukale miogo.
Ndio. Ndio. Jamani, Coco Beach na mipango ya kuiboresha. Isiishie kuwa sehemu ya kula miogo. Tunataka katika kipindi changu hiki katika kutangaza fursa za uwekezaji, tunataka tutumie coastline kwamba utalii wa fukwe zetu uwe na maana. Ni Dar es Salaam bado. Kwa hiyo ikiwemo Coco Beach na maeneo mengine, mkiona hapa Sea Cliff hapo mbele eneo liko wazi, ukienda huko. Kwa hiyo tunataka kwa kweli maeneo haya yatumike vizuri. Ni maeneo ya wazi kwa ajili ya umma, lakini tuyaboreshe ili kuongeza vivutio kama na utalii. Tutatafuta uwekezaji kati ya serikali na sekta binafsi, namna gani tunaweza tukafanya maeneo haya kama mazuri zaidi.
Kuna kitu mheshimiwa tumekipata cha tofauti hapa. Mara nyingi tunawaona nyie mkiwa kwenye majukumu yenu ya kila siku ofisini, mkiwa kwenye kukagua shughuli za maendeleo zinaendelea. Mheshimiwa Amos Makalla akiwa nyumbani kama leo, na unapofika jioni kama hivi, wewe unafanya nini?
Mimi ni mtu wa mazoezi sana.
Okay.
Mimi nafanya sana mazoezi asubuhi na jioni, kuweka mwili vizuri. Ndio maana unakuta ratiba zangu sio za kukaa ofisini. Kama leo nimezunguka sana stendi ya Mbezi kukagua barabara. Mimi natembea sana mpaka watu walio nyuma yangu wanachoka kwa sababu ya mazoezi. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa ndio nilikuwa naangalia angalia bustani inaendeleaje na mwagia mwagia maji kama unavyoona hivyo. Ili baadaye niingie nifanye mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana.
Na hasa na wakati huu wa COVID inasaidia sana kuweka mwili vizuri.
Hatuioni familia hapa mheshimiwa, wako ndani?
Si bado hatujahamia rasmi.
Bado eh?
Vizuri bado tuko Mvomero.
Okay.
Sasa
Wanaangalia angalia mpunga kule karibu unavunwa vunwa sasa hivi.
Tunavuna sasa hivi. Sisi ni wadau wa nafaka huko tunalima.
Sawa sawa.
Asante sana.
Chazi, una jambo una?
Juzi kulikuwa kuna mechi ya watani wa jadi hapa na tarehe 25 pia kuna mechi ya watani wa jadi. Mheshimiwa Makalla yeye ni Simba au Yanga?
Mimi watu wengi wananijua
Mbona umepata kigugumizi?
watu wananijua wengi kwa sababu nilikuwa mbunge na nilikuwa nacheza mpira tena captain wa timu ya bunge kwa miaka 5.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa na michezo ya Simba na Yanga ya wabunge. Kwa hiyo bado nilikuwa captain wa timu ya Simba na miaka yote tuliwafunga Yanga. Kwa hiyo hilo linapokuja sasa swala la mechi ya Simba na Yanga kama ya juzi, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwapongeza Yanga. Kwa sababu Simba kwa kweli kimbinu walikuja wakazidiwa kipindi cha kwanza, wamekuja kurudi wakiamini tu kwamba watarudisha goli, watarudisha goli. Mwisho wote watu wameziba mianya, mechi imesha. Hongera kwa Yanga, walifanya vizuri.
Tarehe 25 vipi mheshimiwa?
25 itakuwa ngumu kidogo.
Itakuwa ngumu eh?
Itakuwa ngumu kwa sababu Simba ni ya makombe. Timu nyingine inashindana kuishinda Simba tu, ikishaishia hapo imekamilisha kazi. Lakini makombi kwa makombe ni Simba. Yenyewe Simba hawezi kukubali habari ya kuacha kombe. Mbele ya kombe hawezi.
Balaa linatokea.
Lakini kufungwa na timu yoyote ni inatokea, lakini kombe hapana.
Umeshakutana mitandaoni na huyu mzee Mpili huyu?
Mzee Mpili nimempaisha sana. Mzee Mpili nimempaisha sana. Juzi nilikuwa nahutubia, nikawa nawapongeza wafanyakazi wa DAWASA kwa kazi nzuri wanaoifanya, nikasema kumbe DAWASA ina watu. Nimeelewa siri ya Mzee Mpili kusema ana watu. Ana watu. Maana kila akiulizwa haelezi mbinu wala nini, anasema ana watu.
Ana watu.
Sasa na watu simaanishi walio wengi, nafikiri anasema ana watu. Sasa inawezekana kwenye lile begi, inawezekana ni watu wanaowajua yeye, lakini kimsingi ana watu.
Ana watu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa, tangu umeteuliwa hapa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa, ni kitu gani hasa kinakunyima usingizi na hii Dar es Salaam?
Kubwa sana ni mambo nilisema kwa Dar es Salaam kuna mambo makubwa manne. Lile neno mkuu, wakati nawaapisha wakuu wa wilaya nisema mkuu, M ya kwanza ni mapato. Lazima Dar es Salaam iwe na mapato ili tuweze kuhudumia wananchi na miradi ya maendeleo. K ya kwanza ni kushughulika na kero za wananchi. 80% ya matatizo ya wananchi wa Dar es Salaam ni ardhi, viwanja, double allocation, nimenyang'anywa, sijui nani kakopea kiwanja changu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Alafu huu ya kwanza ni ulinzi na usalama. Ndio maana nitangaza vita vya majambazi na uhalifu hapa mkoa wa Dar es Salaam. Huu nyingine ni usafi. Nataka kulifanya mkoa wa Dar es Salaam uwe safi. Lakini huu ya mwisho mkuu, na niliwaambia wakuu wa wilaya wanaponipigia mkuu, wao wanamaanisha hivyo. Mapato, kero za wananchi, ulinzi na usalama, usafi na ufuatiliaji miradi ya maendeleo. Ndo neno mkuu.
Mkuu.
Naomba na mimi nimalizie swali dogo tu pamoja na haya ambayo wameeleza wenzangu na kumsifu Zembwela na kumuona Salma kwa age yake, haya mambo yalimpita. Mheshimiwa, tunaona wanamuziki mbalimbali wanakimbilia kwenye jiji la Dar es Salaam, kwenye mikoa mbalimbali, na hasa wa bendi za zamani. Wengi wao hali zao sio nzuri na wapo hapa. Una mpango wowote wa kuwatazama hawa wanamuziki wakongwe ambao wapo hapa Dar es Salaam na hali zao taabani?
Swala mimi ni mdau mzuri sana wa muziki. Unidanganyi kitu kuhusu muziki. Na niseme tu mahali ambapo hapana umoja tutaendelea kuwa na matatizo ya kuhudumia mtu mmoja mmoja. Unaliona katika mpira, mchezaji ambaye ameweka sifa katika taifa anaugua, mnafika mahali kumchangia. Unaona wanamuziki wanavyopata matatizo, walioimba nyimbo nyingi nzuri Za kusaidia taifa, za kuelimisha jamii na bado zipo, lakini msisitizo ni kwamba lazima chombo chao kama ni cha MUDATA basi kifanye kazi, kisiwe chombo tu. Sasa cha MUDATA itapokuja na mikakati, chombo ambacho kinaeleza mitazamo yao, mipango yao na nini, ukishakuwa tukafanya kazi kwa pamoja na serikali, utaona kwamba basi haya matatizo madogo madogo yanayotokea, fulani anaumwa basi imekuwa kama zimamoto, jamani tumchangie, fulani kuna kitu fulani, kitu ambacho kwa kuwa na mipango wanao uwezo, mimi naamini wakawa wana maeneo ambao wanaweza kabisa kufanya ubia na taasisi zozote na wakaekeza na kawa na kitega uchumi kama ilivyo chama cha walimu, kama kitu chochote. Mimi siamini kwamba cha MUDATA au hawana eneo lolote ambalo wanaweza wakalitumia. Kwa hiyo kuja na mipango ambayo itakuwa endelevu kuwasaidia wanamuziki.
Sasa tunaomba tuhakikishie kwanza team Good Morning pamoja na wakazi wa Dar es Salaam na wote ambao wanaifuatilia Wasafi Media kwa ujumla kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 7 2021 siku ya Jumanne utaungana nasi katika kipindi bora kabisa cha asubuhi Tanzania nzima. Good Morning, habari ya asubuhi.
Mimi niseme tu na kwamba kwa kweli mmenivamia, lakini haya yote nataka kuja kuyaongelea huko kwa kirefu zaidi. Mimi niwahakikishie kwamba good morning, habari ya asubuhi kabisa, nitakuwa na nyinyi siku ya Jumanne na wananchi wasikose. Ninao mipango mingi na mambo mengi ya kuwaeleza habari za hapa Dar es Salaam, na nitaomba usikivu wao, tushirikiane ili tuifanye Dar es Salaam nzuri tena.
Kwa pamoja tunasema tukutane tarehe 13 ya mwezi wa 7 2021 siku ya Jumanne. Team Good Morning tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Good morning.
Habari ya asubuhi. Tutakuwa na Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.